Ndoto ya kuibiwa simu au kupoteza simu imekuwa ikikufuatilia mara kwa mara na imekuwa inajirudia. Unajua maana yake? Maana ya ndoto hii ni kwamba kuna namna mawasiliano yako ya kiroho yanaweza kupotea au yatapotea. Unapoota ndoto umeibiwa simu, maana yake mawasiliano yako ya kiroho yataibiwa. Umepoteza simu, maana yake umepoteza connection yako wewe na Mungu kiroho, na lolote utakaolifanya huwezi kuona matokeo kwa sababu anga lako la kiroho limeibiwa. Nini cha kufanya? Haya ni mambo ambayo Mungu anasema na maisha yetu ili kutuandaa na tuweze kusimama vyema katika nafasi ambazo Mungu ametuamini. Jambo la kufanya, ingia kwenye toba ili ujue ni wapi ambapo mlango ulitumika kuweza kufunga mawasiliano yako wewe na Mungu. Ingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu msamaha, alafu Mungu atakusemesha mambo mengi. Na baada ya hapo utaona mawasiliano yako wewe na Mungu yamerejea, nguvu zako za kiroho zimerejea. Ukiwa umefanyikiwa kufanya hivi, kuna mambo mengi Mungu anataka aseme na wewe, lakini adui alikuwa anapambana na wewe ili kukutenga na upendo wa Mungu na zile siri za Mungu zisiweze kutokea kwako. Kuna vitu vingi utavigundua hivi karibuni na kuna mambo mengi utayafahamu hivi karibuni ikiwa utafanyikiwa kwenye jambo hilo. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amesema na wewe kupitia neno hili na fundisho hili. Unatamani kuwasiliana nami? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.